Baadhi miongoni mwa TV ambazo tumezikamata kama mnavyoiona na ukubwa wake huo, ambayo tunahitaji mtu yeyote ambaye amepotelewa na TV ya namna hii au ameibiwa, basi alete stakabadhi zake halali ili aweze kuthibitisha kama ni ya kwake. Lakini pia tunavyo vifaa vya muziki hapa. Kuna kinanda hiki cha kisasa ambacho nacho kimeibiwa kutoka kwenye nyumba.
Sogeza kwa huko afande, msaidie. Sogeza kwa huko.
Kinanda hiki hapa. Hiki miongoni mwa vifaa ambavyo tumevikamata. Tunaye mixer kwa ajili ya muziki hii hapa pia na yenyewe imekamatwa. Tunavyo vifaa, tunazo hizi pombe hizi ziko kwenye katoni, baadhi ya pombe na vitu vingine mtaviona hapo baadaye. Hivi miongoni mwa vitu ambavyo vimeibiwa. Kumekuwa na wimbi hapo nyuma la wezi kuvamia kwenye nyumba na kuiba vifaa vya ndani, hasa TV na vitu vingine ambavyo viko ndani ya nyumba. Na baada ya kuona hivyo, tukafanya msako mkali kwa muda wa mwezi mzima na tulifanikiwa kukamata watu 30 wakiwa na vitu hivyo vya wizi ambavyo hawakuvitolea maelezo kama ifuatavyo. Tarehe 19 mwezi wa 9 mpaka tarehe 16 mwezi huu wa 10 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa kipolisi Kinondoni tumefanikiwa kufanya msako mkali sana, au kwa namna nyingine operation ambayo imekuwa na mafanikio makubwa. Tumeweza kukamata pikipiki 5 aina ya Boxer zenye namba za usajili MC 866 BQC na nyingine MC 898 CNG na nyingine ni MC 978 CKK na nyingine ni MC 151 CDH na nyingine MC 659 BVX. Lakini pia tumefanikiwa kukamata gari namba T 240 DSX aina ya IST ambayo inatumika kufanya uhalifu kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tumefanikiwa kukamata TV za ukubwa tofauti tofauti kama mtakavyoweza kuziona baadaye. Kuna TV moja ya inchi 40, kuna TV za inchi 44, kuna TV za inchi 37 5, kuna TV za inchi 43 2 na TV za inchi 46 3, kuna TV za inchi 32 4 na ya inchi 50 moja pamoja na inchi 42 moja. Lakini pia tumefanikiwa kukamata kompyuta mpakato aina ya Lenovo nyeusi, kuna friji moja aina ya Hoever, meza moja pamoja na viti 6, mabati 15 mapya, mashine ya kufulia nguo moja aina Samsung, lakini kuna taa za kamera za ulinzi 4, tuna feni 2, jagi la kuchemshia maji moja, spare mbalimbali za pikipiki, mitungi ya gesi yenye ujazo wa kilo 67.2 na 51.8. Hizo ni kilo ujazo wa mitungi hiyo. Lakini pia tumefanikiwa kukamata pesa taslimu 2,800,000, simu aina iPhone 6 pamoja na Samsung A20, Huawei Infinix na Tecno Spark 4. Tuna power mixer YGG, YGY, lakini kuna kinanda aina ya Yamaha chenye namba E363 na pombe kali box 17. Jeshi la Polisi linatoa taarifa kwa wananchi ambao wameibiwa mali zao kama tulivyozitaja, waweze kufika kituo cha polisi kikuu hapa Oysterbay wakiwa na stakabadhi halali ili waweze kutambua mali zao. Hizi ndio pikipiki ambazo nilikuwa nazielezea, 1, 2, 3, 4, 5 ambazo zimekamatwa kutokana na matukio yote ya kihalifu kwenye eneo letu.
Na pia tunazo TV za size tofauti tofauti kama mnavyoziona. Kama mnavyoona hii. Hii ni TV kubwa hii. Size kubwa hii. Na zingine hizi kuna friji pale, kuna pombe zile pale. Lakini pia tuna hizi panel hizi za sola. Hizi nazo zimeibiwa sehemu, zikamata kwenye operesheni zetu. Kwa hiyo kwa ujumla hii ndio kazi ambayo imefanywa na Jeshi la Polisi mkoa wetu wa Kinondoni. Niendelee kuwashukuru wananchi ambao wanatupa ushirikiano kuweza kupata taarifa sahihi ambazo tumefanikisha zoezi hili kurudisha vitu ambavyo vimeibiwa kwenye nyumba za wananchi wetu. Kwa hiyo wananchi waendelee kutupa taarifa hizo, na sisi tunawahakikishia kwamba tutafanya kazi kulingana na taarifa sahihi ambazo wanatuletea. Kwa mfano zulia kama hili ni bado jipya, liliibiwa na lenyewe tumeliokoa. Tutarudisha kwa mwenyewe ambaye ameibiwa. Lakini pia mafanikio ya vitu kama hivi, matumizi ya nyumbani, kuna friji, kuna mashine ya kuoshea nguo hii hapa, kuna jiko hili la kutumia gesi na lenyewe liliibiwa, na vitu vingine vyote ambavyo mnaviona ambayo ni mafanikio makubwa. Jeshi la Polisi liko kazini muda wote kuhakikisha kwamba maisha na mali za watu zinakuwa katika hali ya usalama. Asanteni sana.